Hujambo popote ulipo, siku zote ukiona miale ikipenyeza kwenye viambaza ni ishara ya kuchomoza kwa jua. Tumefumbata mengi kwenye kapu letu la Mizizi ya Habari. Naomba ustakiri nisome vidokezo halafu tuzamie tuliokuandalia. Polisi waanzisha uchunguzi baada ya mwanafunzi wa darasa la tatu kubakwa na kutupwa msituni Kisii. Katika makala maalum tunaangazia utengenezaji na matumizi ya gesi ya kufundika. Sikio ni muhimu maishani, tutakueleza kuhusu mtoto anayehitaji msaada wa upasuaji wa sikio. Hakuna masika sio na umbu, utakueleza katika makala ya kilimo. Astakiri, naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Tunaanza na habari kuwa mvua kubwa ambayo inaendelea kunya katika maeneo tofauti nchini imewatia wafanyabiashara wengi hofu, kwani bei ya bidhaa inaendelea kubadilika kila mara kufuatia madhara inayoleta. Huyu hapa mwanahabari wetu Nancy Ochido.
Wafanyabiashara kwa sasa wanaendelea kuonyesha hofu walionayo kufuatia hasara ambayo wamekuwa wakipata kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo tofauti nchini, huku ikisababisha uharibifu wa mimea mashambani na hata kupunguza idadi ya samaki baharini, wengi wao wakionekana kutotabiri yajayo.
Mvua ni baraka, lakini ikinyesha sana inafanya biashara pia inarudi chini.
Hata nyanya, bidhaa ndogo ndogo yenye ilikuwa inaenda hapa Muthurwa vizuri, magari vile itaingia hapa Muthurwa pia ni shida juu barabara imeharibika kila pahali.
Licha ya hali hiyo, wafanyabiashara katika mahoteli na maeneo mengine ya kuuza chakula wanaonekana wakiendelea kuendesha shughuli zao kama kawaida, huku bei ya chakula ikipanda maradufu kutokana na bei ya ununuzi kutoka kwa wafanyabiashara wa jumla. Wanunuzi wa rejareja vilevile wanaendelea kununua bidhaa katika soko hili licha ya bei kupanda, kwani haiwezi kulinganishwa na bei ya bidhaa hizo mtaani.
Sababu bei omena iko juu, hakuna jua ya kuanika omena, wavuvi pia waendi baharini. Sasa hiyo ndio sababu kila kitu imepanda kwa Muthurwa market.
Haya yanajiri huku serikali ikisisitiza kuwa itaangazia usalama wa chakula kama baadhi ya nguzo za ajenda nne muhimu ili iweze kuimarisha uchumi wa nchi.
Come up with four responses to these concerns, and I call them the big four. Food security, affordable housing, manufacturing, and affordable healthcare for all.
Karibu miezi mitatu iliyopita, zaidi ya wabunge 10 kutoka Pwani walipinga uendelezaji wa mradi wa Galana Kulalu, wakielezea kuwa yafaa shughuli hizo zisitishwe kwa muda ili waweze kushauriana kwa kina kuhusu istilahi mpya. Wabunge hao walidai kwamba mradi huo unaendeshwa na wanyakuzi ambao wanalenga kunyakua ardhi hiyo. Iwapo hatua hii itachukuliwa, basi utoaji wa chakula cha kutosha utaathirika pakubwa, kwani mradi huo ni mojawapo wa miradi ya kusambaza mahindi ambayo ni chakula cha msingi nchini. Wafanyabiashara hao sasa wametoa ombi kwa serikali kuingilia kati na kuleta teknolojia ya kisasa pamoja na mbinu mwafaka za kusaidia wakulima kudhibiti mafuriko na pia kuimarisha njia za unyunyizaji wa maji mashambani wakati wa kiangazi. Nancy Ochido, KUTV.
Matumizi ya gesi ambayo inatengenezwa kutokana na kinyesi cha wanyama mbalimbali kama vile ng'ombe, nguruwe, kuku au binadamu yanashika kasi nchini, haswa katika sehemu za mashambani. Brian Itava na kina cha taarifa hii.
Ni vigumu sana kupata mitungi ya gesi za kisasa katika mamilioni ya makazi humu nchini, hususan kule mashinani.
Hivyo basi wengi wanalazimika kutumia makaa na kuni kwa shughuli za upishi. Tunatathmini jinsi biogesi au ukipenda kwa lugha ya Kimombo biogas inavyotengenezwa. Tunakutana na washikadau wa sekta hii ambao ni wajasiriamali katika kampuni ya Takamoto Biogas. Wataalamu hawa wa biogesi walitufululiza moja kwa moja hadi Githunguri katika kaunti ya Kiambu, katika boma moja ambapo wametengeneza na kuweka kifaa cha kutengeneza biogesi. Utaratibu wa kutengeneza biogesi ni rahisi kama hisabati ya shule ya chekechea, kama msimamizi wa masuala ya kampuni Margaret Wango anavyoeleza.
Our systems are bag digesters. So what we do, we dig a hole that is 5 feet down, and then the diameter is 8 feet. So the initial cow dung will require like 2 tons of cow dung, that's 2 pickups, and then 3,000 liters of water. So once we've mixed, we give it a maximum of 14 days.
Baada ya majuma mawili, gesi ya methane ambayo huwa ya asilimia 50 ndani ya kifaa cha kutengenezea biogesi inatengenezwa, huku ikiwa imechanganyika na gesi zinginezo kama vile carbon dioxide, nitrojeni na hydrojeni katika asilimia ndogo ndogo. Methane ambayo ndiyo biogesi hutenganishwa kwa kifaa spesheli kwa jina desulfurizer. Kulingana na Wango, kinyesi cha wanyama ambao walitibiwa kwa dawa au walikula vyakula vyenye kemikali kiwezi kuzalisha biogesi inayotakiwa.
In case where there are some antibiotics used while washing the cow shed, then you're guaranteed you are not going to get the biomethane you need.
Wakenya wengi hawana ufahamu wa kutumia biogesi. Hata hivyo, wataalamu wanakisia kuwa idadi ya matumizi ya biogesi itaongezeka pindi maajenti wengi watakapoajiriwa ili kusaidia kuelimisha na kuuza vifaa vya kutengeneza biogesi kote nchini.
We are also employing a lot of agents across the country in various locations.
Meneja msimamizi wa Takamoto Biogas Harrison Ikunda alituelekeza kwa boma lake mtumiaji gesi hii Lilian Njatha na kutufahamisha zaidi.
Because of course water comes through the system.
Kwa mujibu wa meneja huyu na Bi Njatha, biogesi ina faida si haba ikilinganishwa na gesi za mitungi.
Produces what we call bioslurry, is the part of the animal waste, but which has been already been digested. That bioslurry is organic fertilizer.
Ninapikanga na biogas, inanisaidia kupika bila moshi, imeniokolea pesa nikaweza kujenga nayo.
Ikunda anadokeza kwamba Takamoto inakusudia kuwaajiri maelfu ya maajenti kutokana na jinsi ambavyo watu wengi sasa wamepokea vyema habari ya matumizi ya biogesi kote nchini na hata katika mataifa ya kanda ya Afrika Mashariki.
So the market is big, but then the uptake has been very slow. That's as what has slowed. Actually, why we have survived as an institution is because there have been a lot of donor investment.
Uhamasishaji wa matumizi ya biogesi umejiri katika muda mwafaka ambao unalenga kutoa suluhu kwa kupigwa marufuku ukataji miti katika misitu nchini.
This smoke has a long-term health effects, lung effects, chest, asthma, and so on. So this system is green energy. That is sorted out.
Japokuwa yaweza kukugharimu takriban shilingi 70,000 kuweka kifaa cha kutengeneza biogesi nyumbani kwako, Takamoto inapendekezwa kuleta gharama nafuu. Brian Itava, KUTV.
Katika masuala ya afya ni kuwa, je, unajua kuwa sikio la binadamu ni kiungo chenye uwezo wa kutofautisha zaidi ya sauti 7,000 na kuwezesha ubongo kujua haswa ni wapi sauti inakotoka? Katika makala yetu ya afya wiki hii, mwanahabari wetu wa masuala ya afya Omo Onyango ametuandalia mengi kumhusu mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 4 ambaye kwa sasa anahitaji zaidi ya shilingi milioni 2 kupata upasuaji wa sehemu ya ndani ya sikio kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu.
Kwa wengi hakuna furaha kubwa zaidi ya kujifungua mtoto mwenye siha njema maishani, na kwa idadi kubwa ya wazazi mtoto akiwa ni mwenye afya nzuri wakati wa kuzaliwa, jinsia haijalishi. Ni nadra sana afanyiwe jaribio la kusikia akiwa angali mtoto mchanga ili kuhakikisha kuwa masikio yake yote yako sawa. Cha kushangaza ni kuwa zaidi ya watoto 12,000 wanazaliwa na hali wastani hadi hali mbaya zaidi ya kusikia, huku wengine 12,000 wakizaliwa na viwango kiasi za kutosikia.
Mara nyingi huwa hakuna dalili za wazi kuonyesha hali hii hadi pale mtoto anapopimwa na kifaa maalum, na asipofanyiwa hivi basi haitajulikana hadi pale atakapofikia umri wa miaka 2 au 3 na asianze kuongea kwa wakati ufaao. Kwa Precious Wendo, hali yake iligunduliwa akiwa na miaka 4.
First of all, what we noted ni the calcium deficiency ambayo ilimfanya adelay kwa kutembea. So wakati alidelay kwa kutembea, tukaanza occupational therapy.
Kwa familia hii, Elijah Makau, babake mwasiriwa, anatuambia kuwa haijakuwa rahisi kwao kwani mtoto wake amepitia mengi. Precious alizaliwa kabla ya wakati wake kufika na pia akapata ugonjwa wa mifupa, yani rickets kwa kimombo.
So after around 1 year, wakati pia anaangaliwa during that year, they realized that the hearing aids were not responding, or they were responding minimal, because she still could not talk, she could not make any speech.
Kupoteza kusikia miongoni mwa watoto mara nyingi husababishwa na maambukizi ya sikio la ndani, majeraha, sauti ya juu na hata magonjwa fulani.
Those are some of the causes, yeah. And then for the adult population, it's exposure to very loud noises, whether it is recreational or occupational induced hearing loss.
Kupoteza kusikia ndio ulemavu wa hisia ulioenea sana na mara nyingi hutofautiana na viwango jinsi unavyomwandama mtoto au mtu mzima.
Have a mild hearing loss. This is where a person cannot hear whispers. You can have a moderate hearing loss. This is where you require somebody to raise their voice a little bit for you to be able to hear.
Sarah Ndego ambaye ni daktari wa masikio anasema kuwa kwa ulemavu ambao unawaathiri karibu watu milioni 466 kote ulimwenguni, hali hii huenda ikazidi kuwa hatari na kuwaathiri watu wengine milioni 900 ikifika mwaka wa 2050, huku milioni 34 wakiwa watoto. Basi kuna haja kubwa ya kukabiliana na hali hii na kuzuia tukio hili kabisa.
Clearly, we need to do something. And one of the things is just basically what we are pleading for in terms of allocating more funding for hearing and ear care, so that we are able to do preventive programs, so we are able to do newborn hearing screening. Early detection also helps.
Tumaini bado lipo kwa wazazi ambao watoto wao wamepoteza uwezo wa kusikia. Upasuaji wa sikio la ndani na kuweka kifaa cha kusikia kunaweza kuwarejesha hali ya kusikia, kando na kuanza kuongea kwa wakati ufaao.
So in the case of profound deafness, those hair cells are damaged. And so when we place in an implant surgically there, that electrode array takes over the entire role of the hair cells. So
Upasuaji huu unapendekezwa kwa watoto ambao hawajafikia umri wa miaka 2. Kwa familia ya Makau, muda umewapa kisogo, kwani mtoto wao tayari ako zaidi ya umri unaohitajika kwa miaka 1.5. Kwa sasa wanahitaji usaidizi wa shilingi milioni 2.8 kuwawezesha kugharamia upasuaji huu ili Precious aweze kuishi maisha ya kawaida kama watoto wengine walivyo.
So we have really been hit by those bills. So I'm just making a kind appeal.
I met one who was telling me that I should take her to a special school, but I felt no, I have to try all my best. Till now I see it has come to an end. Now that I cannot do what they are telling me.
Kumsaidia Precious Wendo, unaweza wasiliana na familia yake kupitia nambari ya simu 0722 459 297 au unaweza kutuma kile ulicho nacho kwa akaunti ya benki ya Cooperative, nambari ya akaunti 0111 6081 891 601 Kimathi Branch. Jina la akaunti ni Elijah M. Makau. Ouma Onyango, KUTV, Mizizi ya Habari.
Na kutoa ni moyo, wanasema nizike ningali hai. Tukisonga mbele ni kuwa Kenya sawa na mataifa mengi barani Afrika inashuhudia uhaba wa nyumba au makazi ya watu. Hali hii inaweza kutatuliwa tu kupitia ujenzi wa nyumba mbadala kuhakikisha kuwa kila familia inamiliki nyumba. Kelly Ogoma amevalia njuga taarifa hii.
Kama vile chungu anavyofahamu umuhimu wa ganda la mua lililotupwa, ndivyo ilivyo wamiliki wa kampuni ya ujenzi ya Kotu wanavyofahamu umuhimu wa plastiki katika ujenzi.
Then you take this up.
Ujenzi ni mtihani mgumu kwa wale wanaopania kujenga. Zoezi hili huwa gumu na lenye gharama kubwa, na kwa wenye mioyo myepesi huwa wakamilishi ujenzi wa miradi walioanzisha kwa muda ufaao. Lakini mambo ni tofauti kupitia uvumbuzi na uzinduzi wa mbinu mbadala za ujenzi. Mtu yeyote anayetazama nyumba hii atadhania kuwa ni nyumba ya kawaida iliyojengwa kwa zege kama nyumba nyingine. Hii si nyumba ya kawaida, ni nyumba ambayo imejengwa kwa ustadi mkubwa kwa kutumia plastiki spesheli zijulikanazo kama polystyrene kwa lugha ya Kimombo. Hapa tunakutana na Mark, meneja wa mauzo katika kampuni ya Kotu ambaye inahusika na ujenzi wa nyumba za aina hii, na anatueleza jinsi ambavyo nyumba hizi hujengwa.
This is a mode of building using we call it in layman's term, it's styrofoam. When we say EPS, we mean expandable polystyrene. There's a difference between the styrofoam used for parking TVs and the ones used for building houses. That's one of the major key factors with the EPS.
Japo Wizara ya Nyumba imechangamkia mtindo huu mbadala wa ujenzi kutokana na gharama yake ya chini, ni kwa nini Mkenya wa kawaida akumbatie mtindo huu kando na ule wa mawe uliozoewa?
Kotu has come with a solution of building a house much faster at a very time-saving method, right? This is where you find that by creating panels to substitute stone, it gives you a lighter but strong house.
Kando na uwezo wa kudhibiti joto na uwezo wa nyumba hizi kupunguza baridi chumbani, Mark anahoji kuwa japo zimeundwa kwa plastiki haziwezi shika moto kwa wepesi.
This material is fire retardant. When we say fire retardant, it means that it does not ignite, right? So if you put a flame onto it, what it does, it extinguishes itself. That's how this material works.
Japo si mwamba, ukuta huu unaweza kustahimili kimbunga sawa na joto kali. Fauka ya hayo, nyumba hizi zina athari finyu mno kwa mazingira.
The material is not biodegradable, so it does not decay, right? Two, it's a very good insulation. It's a very good insulator. So if it's a very hot area or very cold area, basically it does not transfer heat or cold into the house.
Teknolojia ya Kotu inahusisha ujenzi wa nyumba pamoja na viwanda kwa kutumia paneli maalum ambazo husimamishwa na vyuma kutiwa ndani pamoja na simiti kiasi, hivyo basi kuzifanya nyumba hizo kuwa thabiti.
We look at this technology as a technology that builds you a permanent structure, not a semi-permanent structure. Because within the structure is what we do, we create a system of pillars throughout the building.
Japo idadi ya Wakenya ambao wamekumbatia mtindo huu wa ujenzi ni chache, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na serikali kwa jumla yana jukumu la kuhamasisha Wakenya kuhusu mfumo huu ambao ni wa haraka na nafuu katika ujenzi, hivyo basi utasaidia pakubwa katika kumaliza mitaa ya mabanda na makazi duni humo nchini. Ni plastiki spesheli ambayo hutumiwa kubeba vifaa kama vile rungoya na runinga ili visiweze kuvunjika. Kile ambacho watu wengi ama watumizi wa plastiki hizi hawafahamu ni kwamba aina hii ya plastiki ni kama dhahabu ambayo inaweza tumiwa kujenga nyumba ambayo itastahimili vishindo. Kelvin Ogome, KUTV.
Mtazamaji, awamu ya kwanza inakatika kunipa fursa kumeza mate na rejea hivi punde.
Do you have containerized cargo to transport? The Madaraka Express Freight Service offers you an efficient, safe, and reliable way to transport your cargo. The promotional tariff period has been extended to the 30th of June 2018. The charges for transporting a 20-foot container is $250 US from Mombasa to Nairobi. A 40-foot container, $300, And a 20-foot container from Nairobi to Mombasa, $150. And a 40-foot container going for 200 containers at ICD are $80 for a 20-foot and $120 for a 40-foot container for local containers. Charges for transit containers at ICD are $60 for a 20-foot and $90 for a 40-foot container for local containers. Charges for transporting an empty container are $100. The minimum chargeable distance is 300 kilometers. Customers are reminded to collect their cargo immediately it arrives at the ICD in Nairobi. Madaraka Express Freight Service. Freight with us.
Karibu tena mtazamaji, niendelee kupakulia yaliyo kwenye kapu letu. Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati leo amekosa kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu haki na sheria, akitoa sababu za chaguzi ndogo za wadi zinazoendelea katika kaunti ya Nyeri na Kwale, huku sasa ikibainika kuwa shughuli katika tume hiyo zimekwama baada ya kujiondoa kwa makamishna watatu.
Kidumbwedumbwe katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kinazidi kuchukua mkondo mpya kila kukicha. Jumatano, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati alikosa kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu haki na masuala ya kisheria, ambako alikuwa anatarajiwa kutoa maelezo ya kina kuhusu kujiuzulu kwa makamishna watatu. Katika barua yake, Chebukati aliomba kikao hicho kiahirishwe kufuatia chaguzi ndogo za wadi zinazoendelea katika kaunti za Nyeri na Kwale, japo wachanganuzi wa masuala ya kisheria wanashikilia kuwa shughuli katika tume hiyo zimelemazwa baada ya makamishna hao kujiondoa.
The quorum for the meeting for the commissioners is 5. There are only remaining 3. So he has no capacity to run an affair.
Lakini huku shinikizo zikizidi kutolewa kwa makamishna waliosalia kujiondoa, makamishna hao wamesimama kidete kuwa watajiuzulu tu baada yao kulipwa mishahara waliofaa kulipwa wakiwa afisini.
The issue of payment, I think it is also not in good faith because the message is already clear. Intentions and motives of commissioners resigning notwithstanding, the issue is that even if Chebukati is left in the office as the chair, what will he be doing at IEBC?
Na japo utata umekuwepo katika tume hiyo tangu kufutiliwa mbali kwa uchaguzi wa urais wa Agosti 8, ni hatua hivi karibuni ya kumpa likizo ya lazima katibu mkuu mtendaji Ezra Chiloba ndilo limekuwa kama msumari moto kwenye kidonda.
If you are a man and a woman of integrity, you will own up and say, I accept the verdict of the people, I have failed the commission, and I want this country to grow and things to move on. I step aside for the commission to do its job.
Lakini swala ibuka ni je, tume hiyo itaweza kustahimili dhoruba ya sasa huku zaidi ya nusu ya makamishna wakiwa nje? Victor Nabiswa, KUTV.
Mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi kule Kisii alibakwa na kuuawa na mwili wake kutupwa msituni. Babake mtoto huyo Isaac Nyangweso amesema kuwa alikuwa amemtuma kununua maziwa kwa shangazi yake, lakini hakurejea nyumbani, ndiposa akakusanya wanakijiji wenzake ili wamsaidie kumsaka mwanawe, lakini walipigwa na butwa walipopata mwili wake na alama za kubakwa. Mshukiwa mmoja Thomas Omenya alikabiliwa na wanakijiji na kuuliwa, lakini washukiwa wengine wakatoroka. Kamishna wa polisi katika kaunti ya Kisii Abdi Hassa amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na kisa hicho.
Mtoto alikuwa anatumwa akaenda akaona kuleta maziwa. Sasa nkamsubiria nkamsubiria, ikawa kitu kama saa 12:30. Nkaanza kusupaa, kapigia anti yake simu, akaniambia ameshampea maziwa.
Tukaanza kuambiana sasa tupite barabara ya juu na ya chini ili tuone mahali tutapata mtoto. Sasa kwenda kupanda kwa mlima ndio tukakuta hii mtoto kwa mlima hapo kwa kichaka.
Mtazamaji, napata fursa nyingine ya kupiga tama la maji na rejea hivi punde.
Materials. It is very consolidated and is what we use for buildings, building blocks. So now it has been exposed. The youth are looking for employment and resources to earn a living.
For me and you, and I think to myself, What a wonderful world.
Karibu tena mtazamaji, na sasa tunaingia viwanjani. Maafisa wakuu wa shirikisho linalosimamia ndondi duniani wamekita kambi nchini wakiwa tayari kuandaa mafunzo kwa maafisa watakaosimamia mchezo wa ndondi ulimwenguni. Mafunzo hayo yataandaliwa kwa siku mbili katika ukumbi wa KICC. Kenya ndiyo nchi ya pili kuandaa kongamano hilo baada ya Tunisia.
Ili ufuzu kusimamia mechi ya dondi katika kiwango cha kimataifa, unatakiwa kuwa na uzoefu katika maswala ya dondi. Marefa na maafisa wa kusimamia dondi wataandaliwa mafunzo na shirikisho linalosimamia dondi duniani, huku watakaofuzu wakipata fursa ya kushiriki mechi za dondi za kimataifa.
This updated the ring officials about our new rules, this, the thing, the judgment, this, I can't say anything.
WBC itaandaa kongamano la siku mbili, huku washirika 100 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika wakihudhuria. Rais wa shirikisho la dondi barani Afrika Bwana Houcine Huchi aliendelea kusema kwamba Kenya ina mabondia wazuri, lakini shirikisho inawatumia mabondia vibaya, na hiyo ndio sababu ya matokeo duni ya mabondia wa Kenya. Hafla hiyo ya siku mbili itafunguliwa rasmi siku ya Alhamisi saa 4, huku mtihani ikiandaliwa siku ya Ijumaa. Samson Jura, KUTV Michezo.
Timu ya Brighton ilipata alama moja muhimu baada ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Tottenham kwenye ligi ya Uingereza, huku Bayern Munich ikilaza Leverkusen mabao 6-2 na kujikatia tiketi ya kushiriki fainali ya kombe la DFB.
Timu ya Brighton ililazimisha sare ya 1-1 dhidi ya Tottenham katika ligi kuu ya Uingereza, mechi iliyosakatwa katika uga wa American Express Community.
Its way by Matt Ryan, just kept within bounds, and Kane scores.
Harry Kane aliiweka Tottenham kifua mbele katika dakika 26 alipofunga bao lake la 26 msimu huu.
Wow. Talk about self-inflicted.
Izquierdo, was he caught? He was, it's a penalty.
Brighton kisha ilisawazisha dakika 2 baadaye kupitia mkwaju wa penalti baada ya Jose Izquierdo kuangushwa ndani ya kisanduku naye Serge Aurier.
For Brighton, by the keeper's hand.
Tottenham inashikilia namba 4 kwenye jedwali huku Brighton ikiwa nambari 13. Usiku wa leo Bournemouth itachuana na Manchester United kwenye uga wa Vitality saa 4 kasorobo.
Level terms. Lloris goes the right way and might feel he should do better with that.
Pues el mismo Iago Aspas.
Kwingineko, Barcelona iliendeleza matokeo bora kwenye ligi ya La Liga kwa kutoka sare ya 2-2 dhidi ya Celta Vigo. Ousmane Dembele alifungia Barca dakika 36 huku Johnny akisawazishia Celta kabla ya kwenda mapumziko. Paco Alcacer kisha alifungia Barca bao la pili kabla ya Sergi Roberto kuonyeshwa kadi nyekundu na Iago Aspas akasawazisha na kumaliza mechi hiyo sare ya 2-2.
Gol, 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 gol del Messi de Moaña. Gol de Iago Aspas.
Bit of a false start on that set piece, really.
Na Ujerumani, Bayern ilinyeshea Leverkusen kwa mabao 6-2 na kujikatia tikiti ya fainali ya kombe la DFB kwa kishindo.
He saw Muller, and the second one does go in. There's just no
Robert Lewandowski alifunga mabao mawili, Thomas Muller akafunga matatu, huku Bayern ikitafuta kumaliza msimu na taji tatu.
already. It's a tap-in for Lewandowski. Who else?
Kelvin Kioni, KUTV Michezo.
Leverkusen, who were two down, remember.
Mseto huo wa soka kimataifa ndio unaonipa fursa ya kuikata mikatale na kulikunja jamvi la mizizi ya habari. Tukutane juma lijalo pawapo majaliwa. Nasalia kuwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Usiku mwanana.